Katika video hii tunaangazia gas laws. Hapa tutaona nini maana ya gas laws. Kumbuka tulisema katika video zilizopita kwamba gas parameters kwa maana ya pressure, volume, temperature and number of moles are interrelated. Hiki ndicho msingi wa gas laws. Sasa tunaposema interrelated, maana yake they depend on one another. Tunaposema kwamba they depend on one another, maana yake ni kwamba changing one parameter leads into the change of the other parameter. Kwa ukibadili parameter moja inabadili parameter zingine. Sasa hii hapa ndo tafsiri ya kwamba they depend on one another. Sasa these changes can be explained by gas laws. The change of gas parameters can be explained by gas laws. Hizi hapa ni mfano wa gas laws. Gas laws za muhimu, ya kwanza Boyle's gas law, au unaweza kusema Boyle's law. Kuna Charles law au Charles gas law. Kuna Gay-Lussac's gas law au Gay-Lussac's law. Lakini tukiziunganisha zote hizi tatu, tukizicombine, basi tunakuwa tuna gas law ambayo inaitwa combined gas law. Manake Boyle's, Charles na Gay-Lussac zote zinakuwa zinaunganishwa. Lakini vile vile kuna Avogadro's law ambayo hii tutaiona umuhimu wake. Lakini pia kuna other laws. Other laws ni muhimu sana kwa sababu zinasaidia pia kuelezea behavior of a gas, the physical behavior of a gas. Kuna Dalton law of partial pressure. Hii ni muhimu sana, tutaiona umuhimu wake kwa maana yake kwenye mixtures. Kuna Graham's law of diffusion and effusion. Hii hapa umuhimu wake ni katika namna gesi inavyoweza kusambaa, so inasaidia kuelezea tabia hiyo hapo. So these are very important gas laws. Sasa tunasema kwamba all these laws are named according to their discoverer. Kwa maana yake ni nani ambaye aligundua sheria husika ndipo anapewa jina lake. So tunaposema Charles law, maana yake aliyegundua ni Bwana Charles. Tukisema Boyle's law, basi ujue ni Boyle's. Dalton alikadhalika, Graham's law alikadhalika, Avogadro's alikadhalika. Tuanze na sheria ya kwanza ambayo tumehitaji. Hii inaitwa Boyle's gas law au Boyle's gas law au Boyle's law. Sasa ni kwamba Boyle, jina lake ni Robert Boyle. Huyu hapa alikuwa ni mwanasayansi ambaye aliishi mnamo mwaka 1627 mpaka 1691. Sasa Boyle's law kimsingi ina relate volume and pressure, yani V and P, lakini at constant temperature. It relates V and P, volume and pressure at constant temperature. Kwa hiyo inazungumzia mabadiliko haya mawili ya volume and pressure, temperature ikiwa ni constant, yani ile ile. Sasa kwa mujibu wa Boyle's law, sheria hii inasema kama ifuatavyo. Statement kwamba for a given sample of gas, unaposema for a given, manake namba ni zile zile, Number of moles. For a given sample for gas at constant temperature, yani temperature ni constant, comma, volume is inversely proportional to pressure. Tunaposema inversely proportional, maana yake inapungua. So volume is inversely proportional to, sorry, pressure is inversely proportional to volume. Kwa hii hapa mathematically tunaweza tukaielezea kama ifuatavyo kwamba volume is directly, sorry, is inversely proportional to volume, that say P is equal to K times 1 over V, where K is a constant. Tunaposema K is a constant tunamaanisha temperature. Hii hapa ndio uhusiano wa Boyle's law mathematically. Hebu tuende zaidi. Hapa tumesema P sawasawa na K juu ya V, kwa maana yake nikizidisha. Kwa nikizidisha kwa V kila upande, kwa lugha nyingine PV is equal to K. Au naweza nikasema PV is equal to constant. Na nikisema constant maana yake temperature is constant na vile vile number of moles isibadilike, iwe ni constant. Yani number of moles of a gas iwe ni vile vile, lakini temperature iwe ni ile ile. Utaona kwamba P and V, kwa maana yake pressure, are inversely proportional related, pressure and volume. So hebu tuangalie first condition, labda tuseme tuna P1 V1 sawasawa na constant. For the second condition itakuwa sawasawa na kusema P1 V1 sawasawa na P2 V2. Hii hapa ni uhusiano katika second condition na first condition where temperature and the number of moles are constant. Sasa experimentally hii hali inaweza ikafanyika kama ifuatavyo. Assume kwamba una piston A and B. Katika piston A una gas ambayo hiyo gas ina volume V1. Sawa? Alafu tukigandamiza hapo tuka apply pressure katika mchoro A, utaona kwamba baada ya muda fulani tutakuwa tuna volume V2. Tafsiri yake ni kwamba hapa kuna kiwango cha volume kimepungua, yani P1 na P2 hazipo sawa. Sasa pressure 1 ni times volume 1 sawasawa na kuchukua pressure 2 times volume 2, yani hivi sawasawa, ili mradi tu the number of gas haijabadilika, kwa maana yake temperature ni the same and the number of moles pia the same, yani N and T are constant. Kwa hiyo note kwamba P1 ni ndogo is less than P2 hapa, lakini pia V1 ni kubwa kulinganisha na V2. So tunasemaje basi? Tunaona kwamba for a gas when number of mole, kwa maana yake N and T temperature constant, tunaona kwamba ukiongeza pressure volume inapungua and ukipunguza pressure volume inaongezeka. Ndio maana kusema they are inversely related to each other. Hii ni Boyle's law kwamba ukiongeza pressure volume inapungua na hivyo. Sasa graphically tunaweza tukawasilisha formula hii kama ifuatavyo. Hapa labda tu yetu ambapo huku tuna volume na huku chini tuna pressure. Huku volume inaongezeka na huku volume inaongezeka kutoka kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo graph unaiona itakuwa na umbo hilo. This is an increase in pressure, this one is increase in volume. Kwa hiyo graph inakuwa na shape hii hapa, a curved shape. Sasa hapa tunasema pressure is inversely proportional to V, ambapo kwa kusema hivi pressure hapa ni pressure na hii hapa manake umerepresent graphically kwamba volume, hii graph manake ni ya volume against pressure.
Sasa tunaweza tukaplot pia plot of volume labda against 1 over pressure, yani the reciprocal of pressure, moja ya P maana yake ni reciprocal of pressure. Sasa volume against 1 over P, tunaona tunakuwa na graph ambayo ni linear, yani mchoro mstari mnyofu, yani volume against 1 over P. Sasa kwa mujibu wa Boyle's law tunaweza tukafanya calculation kadha wa kadha. Next video.